The intention is to win. We have to go out, we have to create that winning culture. And of course, now it's two wins back to back on the road, two clean sheets. So the mindset, the mentality is definitely to go out and do our best to try and win. Of course, we know the quality within the Ivory Coast squad. And if memory serves me correct, I don't think in the group they've lost a game throughout this campaign. So we know that the task is tough.
Players wame prepare well na kitu tunaongojea ni game ya Tuesday we get good results. Ma federation imekuwa ikisupport teams kwa sababu nimekuwa nikifollow as a vice president, na President Hussein is doing a good job kwa sababu ana make sure teams ingie camp on time, ana make sure both ladies and men teams ziko accommodated well, kila mtu iko comfortable. Then government pia imekuja na support mzuri through President William Samoei Ruto, na hata infrastructure imekuwa fit, tuko na good pitches za kutrain. So I think with that hizo pitches tumejengewa inafanya hata players wanakuwa na morale ya kucheza, football can flow, so it's easy to identify nini, new talent. We want to be qualifying hizi ma tournaments and as you know hii World Cup tuliingia tukiwa halfway, na saa hii kitu tunataka ni to get the ranking, tupate pia rankings tuweze kupanda juu, ndio ikuwe pia easier for players making a move from Kenya direct to places like UK.
Kwa hivyo mimi kwangu ni pleasure each time na wear jezi na kila time utaka napeana my best na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people. Juu mi pia niko lucky sana kucheza na watu walikuwa wanani inspire pia nikiwa mdogo. Weza kuwa na hiyo favor ya kufunga sana. I think ni kitu naweza nataka kucarry the next games, of course, for club and country.